Mambo vipi? Majina yangu naitwa PresenterDax. Karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama wewe ndo mara kwa kwanza unatembelea YouTube channel yetu, cha kufanya make sure unabonyeza button iliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama kengele itakayojitokeza na utakuwa mteja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu entertainment, gossip, whereas sports. Lakini pia kama wewe tayari umeshafanya hivyo, nichukue nafasi hii kusema asante kwa kusubscribe YouTube channel yetu. E bana, moja trending story ambayo muda huu nakusogezea kutokea hapa kwenye YouTube channel yetu ya PresenterDax is all about the record label ya Kings Music. E bana, kwa wale mashabiki wote wa lebo ya Kings Music ni kwamba good news ni kwamba uongozi wa lebo ya Kings Music wako mbioni kuachia project zingine mpya kutoka kwenye lebo hiyo ya Kings Music, na imekuja tu baada ya ngoma Mahaba ya msanii Official Alikiba kufanya makubwa kwenye digital platform mbalimbali, lakini pia ngoma Tommy Flavour aliyomshirikisha msanii Marioo aka Toto Badi kufanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava kwa sasa hapa nchini Tanzania. Bana, leo ikiwa ni Machi 4, 2023, bana, Lebo Kings Music kupitia official page yao ya Instagram waliposti zile top 5 song ambazo zinafanya vizuri katika platform ya Boomplay, ambapo ngoma namba 1 ilikuwa ni ngoma ya Alikiba Mahaba, lakini pia ngoma namba 2 ilikuwa ni ngoma ya Zuchu, ngoma namba 3 ilikuwa ni ngoma ya msanii Diamondplatnumz, ngoma namba 4 ilikuwa ni ngoma ya Jaymelody, lakini pia ngoma namba 5 ilikuwa ni ngoma ya msanii Tommy Flavour aliyomshirikisha msanii Marioo. So baada ya Kings Music kuposti hizo ngoma 5 ambazo kwa sasa zinafanya vizuri katika mtandao wa Boomplay, na kisha wakaambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa ni kuwashukuru mashabiki zao kwa sapoti ambazo wamewapatia lebo hiyo ya Kings Music, na kisha kuwataka mashabiki katika hiyo posti wa komenti watu 10,000, yani akimaanisha wanataka komenti 10,000 tu, na baada ya komenti 10,000 kufika, basi wataachia chuma kingine ama mashine nyingine ama mkwaju mwingine. So kama wakula kwa shabiki ambaye umekuwa ukimsupport Alikiba since way back, ni kwamba anytime kuanzia this time uongozi wa Kings Music wako mbioni kuachia kazi mpya, na ndio maana wamehitaji komenti 10,000 za mashabiki kuhakikisha wanadondosha kazi nyingine mpya, japokuwa hajaweka wazi ya kwamba ni kazi ya nani ambayo itaenda kutoka, aidha ni ya Tommy Flavour ama msanii K2ga ama mtu mzima Abdu Kiba ama mwenyewe msanii Alikiba. Kumbuke tu DC wa Insta maarufu kama Mwijaku, wiki kama 2 zilizopita kupitia akaunti yake ya Instagram aliweka wazi ya kwamba yeye ni miongoni mwa mtu ambaye amepata nafasi ya kusikiliza ngoma za Alikiba ambazo mpaka muda huu zipo store na zimekamilika, na akaweka wazi ya kwamba wale wapinzani wa Alikiba wajipange kwa mwaka huu wa 2023. Lakini pia akasisitiza kwamba ameiona hasira alionayo Aidan Chali, namzungumzia meneja ambaye amekuwa akimsimamia msanii Alikiba tangu Alikiba alipojiondoa kwenye record label ya Rockstar Africa, lakini pia kumalizana na lebo ya Sony Music. Hapa namzungumzia bwana Aidan. So Mwijaku anaweka wazi ya kwamba ameiona hasira alionayo meneja Aidan kuhusu Alikiba kwa mwaka huu wa 2023. Lakini pia kuna moja ya comment ya shabiki aliweka wazi ya kwamba Tommy Flavour amewaahidi mashabiki zake kwamba next week ataidondosha kazi nyingine mpya, na shabiki huyo amewachana Lebo Kings Music kwenye comment ya kwamba wahakikisha kwamba hawafanyi miyeyusho yoyote kuhusu kazi hiyo, Tommy Flavour asiwadanganye, wa make sure kwamba anaidondosha hiyo kazi. Lakini pia kuna maoni ya mashabiki nimejaribu kupitia, wengi wao ni mashabiki ambao wameonekana wamemisi kazi ya msanii K2ga AK Mchizi UK kwa sababu jamaa hajaachia project kwa muda mrefu, na wanatamani kwa mwaka huu huenda angeachia kazi kwa miezi hii ya mwanzoni. Kamka wakula kusubiria kazi mpya kutoka Kings Music, na huenda ikaachiwa siku yoyote. So huenda ikawa Tommy Flavour ama K2ga ama Abdu Kiba ama mtu mzima Official Alikiba. Ukizungumzia ngoma ambayo mpaka muda huu inafanya vizuri kinoma noma kuanzia kwenye digital platform mpaka mtaani kwako. Huwezi acha kuzitaja hizi ngoma mbili. Nazungumzia Mahaba pamoja na Kuja ya msanii Tommy Flavour kutokea pale Kings Music. Una mtazamo gani kuhusu project nyingine mpya ambazo Kings Music wanataka kuzidondosha kwa mwaka huu wa 2023? Drop maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Majina yangu naitwa PresenterDax. Cha kufanya, hakikisha unanifollow kwenye kurasa zangu za social network, inamaanisha Facebook, Instagram, TikTok, natumia jina moja tu, yani PresenterDax. Na ukifanya hivyo utakuwa umechisha ile kinoma noma. Bana, bye bye, tukutane wakati mwingine hapa hapa kwa mastori mengi zaidi.